Good morning, good afternoon, good evening everyone. Ni usiku, mahali niko ni usiku ya manane, siku ya minane ama siku ya manane. My friends. We, hey, no wonder. No wonder, no wonder. No wonder. Unajua sisi tuko nje. Sisi hatuko hapo. Hatuko hapo kwa mama Kafue. Hatuko hapo kwa baba Kafue. Mimi siko kwa roho ya Kafue na siko kwa roho ya huyo Susan. Siko kwa roho yao. Huyu ni mzazi wake ambaye amembeba tumboni miezi 9. Kafue amebebwa tumboni miezi 9. Hao ndio wamejua mama yao ni nani, wao wamejua baba yao ni nani. If I judge, nikisema hao watoto ni wabaya, nitakuwa nakosea. Kwa sababu huyo sio mama yangu. Simjui. Sijamjua deeply. Nataka mnielewe. Siwezi sema mama Kafue ni mzuri kwa sababu simjui na simjui vizuri. Ya pili, siwezi sema mama Kafue ni mzuri ama ni mbaya. Siwezi sema hivyo. Kwa sababu gani? Mimi siishi na yeye. Yule anaishi na yeye ndiye ameona ni yeye ni mbaya. Sembuse mimi niseme ni nzuri. Mtoto yako ambaye umemzaa, watoto si hata mtoto, watoto kuanzia bwana yako ambayo amekuoa, anaona wewe ni mbaya. Wanaona wewe ni mbaya. Sembuse mimi ni support. Ni ngumu, I can't support. Kitu ambayo nakemea kumpanga kumpea sumu, hiyo ndio kitu mbaya. That's the most dangerous part of it. Hiyo ndio siwezi ruhusu ifanyike, kitu kama hii ifanyike. Lakini kama humtaki, ni shauri yenu. Huyu ni mama yenu. Siwezi pinga. Na hata kama mimi na watch, wewe fans wewe pia una watch. Wewe unaweza ona hawa watoto wamerogwa. Maybe kuna kitu wamejua kuhusu mama yao. Eh? Maybe kuna kitu wamejua. Sasa haja gani mimi niseme hao ni wabaya? Kitu mbaya ambayo sitaki ni kumpanga kumuua na sumu. That's the wrong, that's the bad thing. Lakini mimi niliona from the beginning, nikasema, mbona huyu mwanamke anafanya tu bwana yake hivi hivi hivi, why? Alafu kwake wale wa vijana, yule vijana anaona mama yake anaaibisha hao, lakini hajui mama yake anapitia nini. Ndio maana nasema I can't judge. I can't judge anyone here. Sisi tunamweza muonea huruma na lakini hatujui. Hatujui kitu gani inafanyika akiwa offline. Kwa sababu there's something here ambayo ilinikasirisha sana na huyo mama. Nilikuwa namuonea na niko wivu na yeye. Kuna kitu ambayo ilinikasirisha sana na huyo mama. Wakati baba Kafue alikuwa anataka akae na huyu mama karibu, na si alikuwa anataka alale na yeye. Huyu mama akakuja akamwambia Senior Dave mbele ya kamera. Hiyo kitu akwambia mtu anataka kulala na mimi, nikakataa. Hiyo ni kitu ya kukuja online unaambia mtu kweli? Dave pia ni hivyo hivyo. Dave amekuja ameanika hiyo maneno. Nilifurahia sana. So mimi kuna ubaya ya mama Kafue 97%. Unajua behaviors of a man, kama kuna bibi, mtu ambaye ameoa na umeona is behaving weirdly, maybe shida ni mwanamke yule, shida ni mwanamke yule ako nayo, ama ako na shida yeye mwenyewe. Sasa wacha nikuelezee, Nimesikia wamesema kwani hiyo shamba ni yao, hata baba yangu akiuza ni shida. Kila mtu anang'ang'ania shamba ya kwao. Hebu angalia hiyo statement. Hiyo statement inamaanisha wao watoto wamegeuka mama yao, wame betray mama yao. They don't want anything to do with their mom. Something like their mom they don't want. Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. What the way forward for Mama Kafue? What's the way forward for Mama Kafue? Umeona na macho, umesikia na masikio, umeweka kwa roho. Je, ni nini hii Mama Kafue ameficha sana ambayo inaweza shinda Dave kujua, hata inaweza shinda sisi kujua? Wale watoto wake ndio amemjua zaidi. I can't negotiate about it and I can't defend it and I can't argue about it. Huyo sio mama yangu, vile vile nimesema. Mambo imechemuka hapa. Je, is Baba Kafue winning this case? Njagi amejaribu sana, but ni vigumu kusaidia ile familia ambayo are against what you are doing. Sasa tuseme unapigania Baba Kafue apate shamba yake, ni vizuri. Je, wataishi pamoja? According to you, wataishi pamoja na huyu mama? Because now Njagi and Senior Dave are fighting for Mama Kafue ili apate shamba yake. The main point here. Je, will they stay pamoja? Wewe unampigania mtoto yake ambaye amemzaa, anamwambia kila mtu aende ang'ang'anie vitu za kwao. So painful. Mama yake huyu mtoto yake huko anasema hata huyu wa nje najua hamtaki. Mtoto yake msichana anamwambia nini? Wewe ndio umeweka baba yangu akiwa hivi. Baba yangu hakuwa hivi. Big question mark. What is really happening here? My good fans, can you tell me what is really happening here? Mambo imekuwa ngumu, mambo imechacha, things are not well, things are going nowhere, things are going dangerous, things are messing, things are coming dangerous, things are coming weird. Let's meet to the next episode for more explanation about this issue.